Oh, not again, ladies and gentlemen. Oh my God. Sasa hivi guys, kuna evidence mpya kuhusu huyu mwanamke kwa jina Rachel Otuoma. Rachel Otuoma, ladies and gentlemen, sasa hivi Diana Ross amekuja na mwanamke mwenye alikuwa anaishi, waligrow na huyu bwana ya Rachel Otuoma mwenye alikufanga kwa jina Ezekiel Otuoma. Amekuja akasema ya kwamba Ezekiel Otuoma anakuanga na watoto wawili. Mtoto huyu wa pili guys, mwenye ako na miaka 6, ladies and gentlemen, wengi hamumujui, lakini familia ya Otuoma, Rachel Otuoma pia anajua huyo mtoto. Na Rachel Otuoma, ladies and gentlemen, the reason why ashikangi mimba, the reason why hajawahi pata mtoto ni kwa sababu kuna siku mama ya huyu mtoto ama familia walitaka kuhusisha huyo mtoto kwa maisha ya Ezekiel Otuoma, lakini Rachel Otuoma, my friend, aliitanga huyo mtoto a thing. Na baada ya kuita huyo mtoto a thing, hata kuna wakati alikuwa amempostingi kwa Facebook, ladies and gentlemen, familia ama mama ya huyo mtoto alikasirika sana na akaacha amelaani Rachel, akamwambia umeita mtoto wangu a thing, eh? Na akawacha amemwambia, na mimi akajipiga kizazi, akajipiga womb, akamwambia na mimi na hapa na hii womb yangu ya kwamba wewe hakuna siku hata moja utawahi beba mtoto mpaka ile siku utanitafuta uniombe msamaha. Unaona sasa hivi ladies and gentlemen, huyu mwanamke amekuja amemwaga mtama, ameeleza jinsi ambavyo Rachel Otuoma walipatananga na Ezekiel Otuoma. Hata haikukuwa kwa birthday vile ambavyo amekuwa akisema, walipatana kwa baa. Huyu mwanamke inasemekana alikuwa waiter kwa baa mahali huyu Ezekiel alikuwa na kunywanga, huko ndio walijuania, na huko ndio mahali ambapo walipogundua huyu jamaa guys anaweza akaingiza pesa. Wakati huo sasa bwana mwenye alikuwa amemuanga ule bwana mwizi mwenye alikufanga sasa akamzikanga, ikasemekana ati sasa huyu Rachel alale na mwanamume mwingine, ndio ile mila ya kwa kina huyo bwana wake mwenye alikufa iweze kukua fulfilled. Rachel Otuoma akaingia. Sasa inasemekana Rachel alikuja akatafutana na huyu Otuoma akalalanga na yeye, ladies and gentlemen. Alipolala na yeye, masaibu hapo ndio zilianzia. Lakini ukweli ni kwamba ladies and gentlemen, mambo ni mengi, mambo ni mengi ladies and gentlemen, masaa ndio machache. Yani hata siamini hizi maneno huyu mwanamke amesema, ladies and gentlemen, ni za ukweli. Lakini Diana Ross mimi namuaminingi kwa sababu last time alikuwa ametuambia kwamba Ezekiel Otuoma si bwana wa Rachel wa kwanza. Rachel alikuwa ameolewangwa kitambo na akazikanga bwana. Ati huyu Rachel ama huyu anakuanga ati huyu Rachel anakuanga ati na nooks ya kuzika mabwana. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Unaona? Imagine Diana Ross alimake sure ametafuta hao mabwana na akawaleta. Mpaka sasa tukajua mabwana wawili na evidence, ladies and gentlemen, na evidence. Ni nini ingine mnataka? So mimi nimekuja hapa niwaletee hiyo conversation, musikie kutoka kwa kinywa cha huyo mumama mwenye ametapika. Ameexplain jinsi ambavyo Rachel Otuoma alikuwa anatombesha wanaume kwa nyumba wakati bado huyu Ezekiel alikuwa mgonjwa, ladies and gentlemen. Imagine ati the reason why huyu Rachel Otuoma alikuwa na Ezekiel ni kwa sababu ya pesa. Wakati aligundua ya kwamba huyu mwanaume anaweza generate pesa, zile pesa Ezekiel amegeneratia huyu Rachel ni mingi sana. Inasemekana huyu mwanamke mkiingia kwa bank account yake ndio mtajua. Wacheni kumwandareti mdhani ya kwamba huyu mwanamke, my friend, inasemekana ni gold diggers, ati ni gold diggers of all times, ladies and gentlemen. Wakati alikuwa anataka pesa, alikuwa anakuja anaanza kupiga kelele kwa TikTok, anasema nimechoka, sijui nimefanya nini. Na watu wenye wako Amerika na pesa mingi, wenye wako na sympathy, wanakuja wanaanza kumtumia mapesa, na wakati wanamtumia mapesa anatumia kidogo na zingine, ladies and gentlemen, anaweka kwa bank. Hata ukiangalia jinsi ambavyo huyu Ezekiel Otuoma alikuwa anavaa hizo nguo mzuri mzuri, inasemekana ilikuwa ni mabrands ndio zilikuwa zinampatia hizo nguo, si ati ni kununuliwa, alikuwa ananunuliwa nguo, walikuwa wanaitiwa manguo na maviatu, zingine zilikuwa zinatumwa kutoka ng'ambo. Hiyo look, my friend, ni courtesy ya TikTokers, na inasemekana ati huyu Rachel Otuoma alianza kuibia watu pesa wakati alikuwa Facebook. Unaona?
Huyu mwanamke amesema vile ambavyo Ezekiel Otuoma alikuwa kitombi, alikuwa kitombi si mara moja si mara mbili. Rachel ameanika wanawake na namba zao za simu kwa mtandao kwa sababu ya kutext huyu Ezekiel Otuoma, na inasemekana hata huyu Ezekiel Otuoma wakati huu amekuanga mgonjwa, bado alikuwa tu ni kitombi, alikuwa bado ni kitombi, alikuwa na chat mpaka na wanawake akiwa tu kwa wheelchair, ladies and gentlemen. Hata kuna siku huyu Rachel alichukuanga screenshot ya wanawake wenye uwanga wana katiana na bwana yake, akawapelekanga kwa sijui Facebook, sijui group fulani, akaambia wana footballer wamtetee, watu waache kusumbua bwana yake. Wanawake wengi ati walijitokeza wakakuja wakaweka pia hata wao screenshot zao vile ambavyo Ezekiel uwanga anawakatia. Ilileta shida mpaka hata ikabidi mkubwa wa hiyo group, my friend, adelete hiyo video kwa sababu huyu Rachel alikuwa nadhani ya kwamba watu wote watasaidi na yeye, akagundua kumbe kwa hiyo group yenye amepost huko ndio mahali victims wenye bwana yake amekuwa akitongoza, amekuwa akinyongesha, ladies and gentlemen, wako. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Tutaamini nani? Tutaamini nani? Huyu mwanamke ameulizwa maswali kama vile jaji wanga na anahoji mshtakiwa kwa koti, my friend, mpaka watu wamejishika vichwa waamini ya kwamba Rachel Otuoma alikuwa anatumia Ezekiel Otuoma kama kitega uchumi. Hakuwahi taka ati huyu Ezekiel apone. Unaona, na mtu yoyote mwenye alikuwa anakuja kuwasaidia aseme ati yo enda mali fulani unitumie till nitalipa, hakuwa nataka. Yeye alikuwa anataka tu unamtumia pesa yeye ajipange. Unaona? Na alikuwa analeta mpaka wanaume kwa nyumba. Guys, mimi nimesikiza hizi story nimechoka. Nimesikiza hizi story nimechoka. Ningependa niwawekee conversation. Ningependa nimwekee hiyo conversation mjisikilie nyinyi wenyewe kwa vinywa vyenyu na kwa masikio yenyu guys, wakisema. Alafu baadaye nitaongeza zile conversation za before, wale mabwana wengine wale ambao kuna wengi wenyu najua hamjawahi ona hao mabwana. Nitaweka pia msikie conversation. Kuna bwana pale anaelezea mpaka na evidence, na pia inasemekana mpaka ule bwana mwenye alikufanga, ule bwana mwenye Rachel alisababishanga akakuwa mwizi kwa sababu ya ndio apige luku poa, ladies and gentlemen. Na baadaye huyu mwanaume sijui kama alikuuliwa ama nini ilifanyika akakufanga. Guys, nataka tu yani tuende tu polepole, niwapeleke kama DJ Afro ndio ili muweze guy. Oh my God, wanawake, wanawake, wanawake. Hey, ni juzi tu hapa Oga Obinna ameita huyu Rachel akamuoji. Rachel mwenye aliswear wakati alikuwa anazika Ezekiel kwamba hata wahi olewa na mwanaume mwingine, hata wahi hanya bwana yake, ataishi na pete mbili kwa mkono hadi kukufa kwake. Juzi ameulizwa na Oga Obinna, sasa juu umesema hautawahi olewa na kugozwa ororo na kugongwa na kutiwa. Mwanamke my friend mbele ya kamera alisema no comment. Unaona?
Nyakabondo.
Ngojea.
Nyakabondo shu.
Ngojea. Kwani you are not happy for me surely?
Recho, tulikuwa na wewe 3 days ago. My man, my man, saa hizi ndio unaniambia.
Eh, ilikuwa ni kusurprise but sasa ishatoka.
Okay. I'm happy for you, Manes. Sina kitu ya kusema. Siwezi advise mtu ako in love, Recho. Ni kama hana benta. Nyinyi wawili hakuna mwenye naweza advise. Pambaneni. Hata mimi napambana na mzungu kwa kina ndoa kukikataa tunanyamaziana, tunapikiana. Good. Na maisha inasonga.
Kwa sababu kuna mwanaume kwa TikTok mwenye amekuwa akimuita babe, mwenye amekuwa akishout akimwambia babe I love you, babe nakupenda. Ladies and gentlemen, hey! Kuna mahali nilisikia watu wakisema wakati US walisema wanataka kuban TikTok, ati wakati huo ndio ati Rachel Otuoma alikuwa na stress, ati watu wanasema ati ndio maana hata aliita birthday kwake ndio ati sijui anyonge sijui Ezekiel Otuoma na pilo, ati sasa ndio isemeka. Yani ladies and gentlemen, zile vitu zinaongelewa kwa TikTok hata tujui tuamini nani ama tuamini nani. But mimi kama Jackson ni mumbea tu. Kuna watu mko mahali penye mko hamjui nini kinaendelea. Ndio kazi yangu guys, ndio kazi yangu kukusanya umbea na kuja na warundikia guys, na warundikia. Let's go guys, let's go, let's go.
Wacha nipigie huyu dem juu amenisumbua na simu.
Sawa.
Like, hata sijui ni kwa nini but ni kuna masudo lazima utafute.
Yeah.
Kuwa careful ah.
Thank you, Katrina.
Unajua ni mjanja.
Nyamazeni.
Jana ni mama lao.
Nyamazeni. Hello.
Sasa Diana,
Poa, mambo?
Kisi nimekubeg nikitaka kuongea na wewe aki surely nimekuchat aki unijibu.
Ah, unajua mimi naogopanga Masudo, hiyo ndio maana una nini? Naogopanga Masudo, hata nimekujibu tu kwa sababu umenini umepatiana namba. Otherwise mimi huwa siangaliangi inbox sana. Pole.
Ah, okay, haina shida.
Yeah, si nilipata inbox yako though, like sijui ulianza kuni inbox like two weeks ago.
Nimejaribu, sitakudanganya, nimejaribu. By the way, sitakudanganya. Okay, wacha nijiintroduce kwanza. Mimi naitwa Eunice na naishi Mbotela. Okay, siishi Mbotela but nimezaliwa Mbotela, nimelelewa Mbotela na najua Otuoma vizuri sana, najua familia kina Otuoma vizuri sana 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 sana. Tumecheza pamoja, tumegrow pamoja, na venye ulisema about kufanya second burial, niliona sitanyamaza tena, lazima ni kuchat ujue ukweli, because sahii wenye wanaumia na hii story yote ya kina Rachel si watu wengine, ni familia kina Otuoma. That's why nimesema nikuje niseme ukweli, na najua hii ukweli nasema ni watu wengi sana wanaijua, wengi wengi sana, na maybe mimi kuongea itafanya wenye wanajua watoke pia waseme ukweli venye kuko.
Ongea.
Kuna uongo mingi sana zimekuwa zikiendelea kwa hii story yote, lakini wacha niziseme. Sitasema, sijui kama nitakuwa na time ya kuzisema zote, but wacha niseme zile zimetukwaza sisi kama watu tunajua Otuoma vizuri, tunajua Rachel vizuri. Ule Rachel nyinyi watu wa TikTok mmekuwa mkijua, ule Rachel nyinyi watu wa TikTok mmekuwa mkichangia, Hamumjui, hamumjui at all, na hata sahii bado hamjamjua, na sidhani kama mtamjua anytime soon. That woman is evil. Unasikianga evil? She is evil, evil. Haya, wacha nianze. So nitaanza na Otuoma. Otuoma amegrow Mbotela. Jina ya nickname yake ni Mzee. Hata sijui, hata I think kwa eulogy mliona anaitwa Mzee. Hiyo ndio jina ya mtaa, Mzee. Tuligrow tukimuita Mzee. Na Otuoma huyo mtoto mwenye sasa ako mwenye anajulikana ni wa neighbor aliget na neighbor dem, sister ya dem fulani anaitwa chali fulani anaitwa Felo. But kuna mtoto mwingine mwenye hakuna mtu anamtajanga na ni wa Viki, dem anaitwa Viki, na huyo ndio Rachel alinyang'anya Otuoma akijua.
Hebu ngoja. Ngoja kidogo. Kwani Otuoma ako na mtoto mwingine?
Yes, ako na mtoto. Sasa hiyo mtoto I think ako 7 years. Kama si 7 ako 6 years, but Rachel knows that girl.
Ah, ah.
Wa Vicky. Yes, anamjua. Na alinyamaza aka
Wewe ngoja. Ati Otuoma ako na mtoto mwingine na mwanamke mwingine anaitwa Viki.
Yes, na ni Wambotela. Na huyo mwanamke anaitwa Vicky na kwa Otuoma wameseparatiwa na barabara.
Ah,
Barabara. Unaona kwa sijui kama uliona live yake ya siku ya burial, kuna chali alikuwa mnono aliongeanga akasema yeye ni neighbor wa Rachel. Ah, sorry, neighbor wa Otuoma. Huyo chali ni neighbor wa kina Vicky.
haya.
Everyone knows about Vicky. Na Rachel, mimi hata hiyo huyu msichana, huyu mtoto mwingine mkubwa siongei, lakini ya Vicky anajua, Rachel anajua. Why am I, I'm insisting anajua? Because venye walianza kudate, kuna time Facebook huyo dem alikuja kwa Facebook ya Rachel akamwambia, "You know me, I have a child with your husband." Rachel akamwambia, "You don't have a child." Na sasa hiyo nani Otuoma alikuwa na, sorry, saa zingine nitakuwa namuita mzee, nikimuita mzee uta understand ni Otuoma.
Kwa hiyo na nini nimezoea.
Okay. Okay.
So huyu Rachel mzee akaambia Rachel ni ukweli. Rachel akasema, "No, I don't know that thing. That thing," because kwa comments watu walikuwa wanawaambia enyewe huyu mtoto anafanana na Otuoma. Tumeona huyu mtoto, huyu mtoto ni copy ya Otuoma. Do you know alikuwa anaita huyo mtoto thing. Na hapo ndio Rachel kukosa kwake mtoto ilitokea. Rachel hajai miscarriage, hajai miscarry venye anasema. She only miscarried I think twice. Hizo zingine zote because that there's someone kwa comment alimwambia that thing, huyo mtoto unaita thing, hautawahi pata thing kwa maisha yako. You'll never get a child because of mocking someone else's child. Hata kama mtoto ni sura mbaya ama mtoto ni nini, hauwezi ita mtoto wa mtu mwingine thing na ufikirie wewe ndio utaona vizuri. Kama kuna watu walikuwa najua Rachel Facebook, wa comment tu saizi, wakwambie tu kwa comment. I'm sure there are so many people who know the Rachel I'm talking about. And by the way, wanasemanga alimeet Otuoma kwa birthday. Uongo. Rachel was a barmaid. She used to work kwa bar. Na hapo ndio alimeet Otuoma.
Haya.
Unanisikia? Sababu naona oh.
Nakusikia. I'm a good listener. I just listen. Sitaki kuinterrupt.
Ah, nimesikia simu yangu imelia chi.
Kama nimeona kuna kitu nafaa kuuliza, I will ask. Me, I just listen. I don't, sipendangi kuinterrupt mtu akiongea.
Yes.
I'm a good listener.
Yes. Walimeet kwa bar. Huyo msichana alikuwa anafanya kazi kwa bar. Asidanganye danganye watu hapa nini nini. She was a barmaid. Then hapo ndio wakaanza kuongea ongea, then wakaenda kwa birthday. Birthday came later on kwa hiyo relationship. And then akajoin sasa group ya wasichana wenye walikuwa na wakiona tu any footballer amekuwa famous wananyakua. Huyo mnaonanga rafiki yake huyo anaitwa Nelly. Nelly na Rachel walimeet through football sababu ya huyo Nelly alikuwa na date alikuwa na amemarry Masika. Sitaki kuongea Nelly leo, lakini alijaribu pia yeye ni mwage chai yake. Sasa nataka kuongea familia ya Otuoma kwa sababu hiyo ndio imeniuma kabisa venye whatever they are going through because of that girl. Hawezi kuwapitisha all that akiwa hai na amekufa bado hawezi kuwa na amani because of him, of her. So Rachel venye alikuja alipata Otuoma already ako na udem na hawakuwa wameachana na Vicky. Aliingilia relationship ya Vicky, but hiyo time sasa tunajua yeye ni wags, women of footballers, anavaa huyu Vicky si ni wa mtaa tu ndio wameanza hiyo time. Otuoma hawakukuwa ati na pesa, hakuwa na pesa. The only cash alikuwa nao ni hiyo advertisement. There's an advertisement alikuwa amefanya of which sikumbuki kama ni football ama sikumbuki kama ilikuwa World Cup ama ilikuwa ni football ama ilikuwa ya Coca-Cola, but hiyo advertisement ilikuwa ya watu wengi kabisa, watu wengi kabisa, na alipewa pesa poa sana. Hiyo time hiyo advertisement walikuwa pesa poa sana, na allow me nitakutafutia tu hiyo advertisement because niko sure iko online, niko sure iwezi kosekana hata, so nitakutafutia tu hiyo advertisement, nitakutumia uone. So wakaanza kudate. Harusi ilifanywa haraka haraka. Rachel alifanya fanya harusi haraka haraka, akipanga hizo harusi ndio ashikilie huyu mwanaume. But sita kudanganya kitu ingine, ye ushinda akisema venye Otuoma was there for him, for her. Otuoma alikuwa mhanyaji wa ajabu, na Rachel anajua hata yes, Otuoma alikuwa haoni skirt na macho inapita.
Ah?
Of course mtasema ni wanaume wote, but Rachel alijua venye Otuoma alikuwa.
Nani wewe ako na kelele? Gosh. Can you mute?
Eh?
Sio wewe, naongea na nani? Naongea na
Okay.
Naongea na mtoto hapa ako na kelele, he?
Alijua Otuoma alikuwa anamcheza. Otuoma alikuwa anamcheza na si mara moja ama mbili ama tatu. Rachel alikuwa anaanika nini namba za wasichana kwa Facebook akiwaambia wachane na bwana wake. Kama ni uongo, kama nadanganya, eh? Kama nadanganya, I will be vindicated. Watu watasema Facebook. Of course alisafisha Facebook, but mi najua kuna wale watu wanakuanga wa screenshot. I'm sure hizo screenshot ziko. Haya, akaanza, alikuwa anamcheza sana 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 sana, then kidogo kidogo, saa hiyo time,
Eh? We, hebu ngoja. Ati Rachel alikuwa anaanika watu kwa Facebook.
yes, alikuwa anaandika mademu na namba zao za simu, si hata tu dem, alikuwa anachukua picha yako na namba yako ya simu, anakuanika, anakuambia uachane na bwana yake. Na mind you, wacha nikwambie kitu moja di ujui, amefanya hivi hata Otuoma akiwa mgonjwa, ashaanikana mpaka Otuoma akiwa mgonjwa.
Ah,
Otuoma akiwa mgonjwa bado alikuwa anamplay. Si story ati Otuoma ati akiwa mzima, hata akiwa mgonjwa before.
we.
So unajua akiwa mgonjwa, hiyo ugonjwa yake ilikuwa tu ina deteriorate. Kuna time alikuwa anaweza type but haizi, akiongea anaongea but aongei kitu inasikika, unajua hivyo.
Mm. Mm.
Hiyo time alikuwanga ana type, alikuwa anamcheza vibaya sana. Otuoma bado alikuwa anamcheza. Rachel kuna dem alianika kama Otuoma ni mgonjwa, kama ana type, akaanika dem namba ya simu na akaanika picha ya dem akimwambia ati mimi siwezi kuwa nashughulikia huyu namlea hapa akiwa mgonjwa na wewe unataka kula pesa yake. Uongo ama ukweli? Ukweli kabisa. And someone took that screenshot ya Otuoma. Rachel after ameanika hiyo, ameanika huyo dem, alidelete because wanawake walimjalia kwa comment wakimtusi. Eh?
Mm.
Walikuwa na mtusi wakimwambia huyo ni nani unatuambia wewe ni nini? Cause unajua Otuoma kitu alikuwa anafanya, Otuoma alikuwa anaongea. Hata alikuwa anaambia watu what he was going through because it was not easy. By the way, Rachel alikuwa anatesa huyo mtu vibaya sana.
Haya.
Rachel alikuwa anatesa, yes, yeah, Rachel alikuwa anatesa Otuoma vibaya sana. So Otuoma akichat alikuwa anaambia watu kile anaenda through.
Alikuwa anawaambia vitu kama nini?
Sasa zile anaambia mimi hata sijapewa chakula, mimi hata
Alikuwa na
sijapewa chakula. Ndio hiyo sasa nakwambia, anawatext anawaambia mimi hata sijapewa chakula, alitoka jana hajarudi, eh?
eh.
Amekuja hapa na wanaume ni kucheka tu wanacheka. Hizo ni zile vitu Rachel alikuwa anafanya Otuoma, unanipata? So venye alipost hii comment, alipost hiyo post akituma akiambia huyo dem aachane na bwana yake. Kumbe huyu dem zile messages, unajua Rachel alikuwa na delete, akiona Otuoma amechat na mtu anakuja na delete, but amesahau amedelete, but whatever huyu Otuoma ameambia huyu mwingine si ako nayo, unaget?
Mm.
So ule dem alianikwa akaamua pia yeye amwage chai, akamwambia ni nini unatuambia, unajua nini? Sasa akaanza kuropoka zile vitu Otuoma amemwambia. Kwanza kuropoka, Rachel akadelete hiyo post. Rachel kudelete hiyo post, someone took that post akaipost kwa group ingine ya Facebook ya footballers inaitwa KPL chat.
Mm.
So huku kwa KPL chat mwenye alipost akijua, actually by the way the poster yeye akujua, unajua watu wengi walikuwa blended na Rachel, so hata akipost alipost akisema you guys, aki please angalieni huyu msichana venye anapitia, aki why are you so selfish you women, mbona mnafanya hivi, mbona mnaenda kwa relationship ya huyu msichana na venye huyu msichana amevumilia ndoa. Kuna msichana ako hapo sasa, watu wakaanza sasa, unajua hapo sasa si kwa Rachel, watu wakaanza kufunguka sasa. Wasichana ndio walikuwa wanafunguka sana because wasichana wengi unajua sasa wenye walikuwa najua, sisi wenye tunajua mzee, unajua alikuwa na share na nyinyi, anawaambia what he is going through. So wasichana wakaanza kufunguka hapo, anawaambia unajua wewe kitu unaongea wewe, unajua what this man is going through, unajua Rachel ni nani. They deleted that post also, and I'm sure yeye ndiye alisema ideletiwe because hiyo post haikuenda vile alikuwa anataka. Alijua akipost hiyo post kila mtu atakuwa side yake, but sasa kumbe watu walikuwa wanajua the other side of Rachel, the other side of what Otuoma was going through. Na hapo ndio aliachana na Facebook sasa, akaanza kukuja nani, akaanza kuja TikTok. TikTok no one knew about Rachel. Aya, nimevuka kidogo, nimepotea, nimeruka kidogo, wacha niwaambie about kugonjeka kwake.
Hiyo sema Mama Otuoma hakuwahi msaidia, anasemanga alibeba hiyo mzigo peke yake. Unajua kwa nini alibeba hiyo mzigo peke yake?
Mm-mm.
Ile time Otuoma alianza kuwa mgonjwa, si unajua alipatiwa pesa mpaka na betting site. Si kuna betting site ilimpeanga pesa? You know about that?
Nilisikia tu, siko sure. Mimi sijui unajua mi sijui Recho as that much. Mimi nimejulia Recho kwa TikTok, so I don't know much much about her.
Aya, sawa. So before hata apewe hiyo pesa ya betting site, watu wale walikuwa wamekuja mbele kabisa kushughulikia Otuoma ilikuwa ni watu wa mtaa. Sisi watu wa mtaa tulishikana because before even he was a footballer and all that, alianza na kucheza mtaani. Mtaani kuna team, kuna group inaitwa, hata walikuwa inaitwa Kamaliza, and sisi watu wa Mbotela sushikiliana, by the way, sushikiliana kabisa. So watu walichanga, wakachanga, but sasa tuko na kuna mtu mwenye anakuanga, sitaki kumtaja jina, but kuna mtu anakuanga Mbotela na yeye anapendanga, as in naweza tumia jina gani? Ni wale watu hata kimbia tu kukupatia pesa kwa sababu ameona ana transparency, that's the word. Is a very transparent guy. So what this guy did, alisema mimi sitakupatia pesa, but umesema anahitaji dawa because yote time alikuwa anasema penye ameachiliwa na watu anahitaji dawa. Akamwambia mimi nitalipa dawa, utakuwa unaendea dawa kwa hospitali. Akienda kufanywa hii nini, watu hufanywa ya kama umeshindwa kutembea unaenda hospitali inaitwa nini,
Nini hiyo?
kufundishwa kutembea. Hii ni kama kufundishwa kutembea.
Oh, physical therapy. Physical therapy.
Exactly, yes. Mtu mmoja, because nimekwambia kuna teams za football, so there is a guy who is so good in physical therapy, ako hospitali, akamwambia and me nitakuwa nafanya hiyo therapy for free. Do you know what that lady did? Hakuwahi peleka Otuoma hiyo therapy na hakuwahi endea hizo dawa. You know why?
Mm-mm.
Because hakuwa anataka hizo, she wanted the money. Hakuwa anataka hizo vitu za ati anunuliwe dawa afanyiwe nini. She wanted the money. Na hapo ndio huyo mwenye anakwambia anapenda transparency, I called him and I asked him, hey, by the way tumeamua aje? Akasema mimi nimenawa mkono because this lady hakuna kitu anaficha yenye mimi sielewi. Kama ukweli anasema bwana yake ni mgonjwa and all that, mbona hataki tumsaidie na venye sisi tunaweza? Mbona hataki dawa, anataka pesa? Because the reason yenye alipeana ati hana fare ya kwenda mpaka huko kwenye therapy inafanyiwa, hana fare. So kama hana fare haezi fanya nini? Haezi peleka.
Wow.
That's it. Rachel ametengeneza pesa na huyo mwanaume na ugonjwa yake, na hangewahi taka apone. Usiwahi danganywa na mtu ati Rachel alikuwa anataka Otuoma apone. Hakuwa anataka Otuoma apone. Hakuna mapenzi ilikuwa hapo because Rachel alikuwa anajua kile ana get. Zile madhara wamefanya huyo mtu from kumwacha akiwa mchafu, from hata kuna time alikuwa anampea food. Hiyo sijui, niliambiwa na mtu mwenye alimuona. Hiyo sitakudanganya, mi sijui hiyo. But there is a time alikuwa anaenda kumpea food, Otuoma akamwaga chakula, alimpiga na sahani kwa uso.
Eh?
Juu amemwaga. Yes, alimpiga na sahani kwa uso kwa sababu amemwaga chakula. Alikuwa analeta wanaume mpaka kwa hiyo nyumba ya Otuoma akiwa bado kwa hiyo hali, alikuwa analeta wanaume.
Eh.
Yes. Hakuna kitu Rachel hajafanyia Otuoma. Hakuna mapenzi ilikuwa hapo. Zile vitu zote Otuoma alikuwa anamfanya kumcheat na hizo nini, alirudisha. Alirudisha mkono Otuoma akiwa mgonjwa, na ametajirika sana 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 na Otuoma. Because nyinyi watu wa TikTok hakuna kitu mlikuwa mnajua. Nyinyi mliona Angel anashughulikia bwana yake, lakini sisi tulijua the truth. Huyo msichana mzuri, huyo mnaita mzuri, sisi tulijua uzuri wake ni gani. Hakukuwa na uzuri wowote. Nyinyi mmesaidia, yani tu mlimuenable kuendelea tu kutesa huyo mwanaume.
Hata angelive, maybe hata angelive longer than that, but whatever alikuwa na go through, because no one would have, hakuna mtu angewahi amka aongee, aaminike. Hakuna ati sahii mtu akuje TikTok aseme, "Oh, Rachel ni hivi." Hakuna mtu angewahi amini
Mm.
venye alikuwa amejiportray. Hiyo unaona hiyo venye mlikuwa mnaona ati anakaa ni kama ati Otuoma anacheka, is always laughing. Ni ugonjwa ilikuwa imefanya akae mdomo hivyo. Hakuna kucheka, alikuwa anacheka. Huo mtu alikuwa anapitia, alikuwa anapitia. Na naomba venye watu wenye watasikiza hii nini wajitokeze tu, because mi najua ni venye tu siwezi anza kuwaita watajua, but najua tu nikiwaambia waone tu wakuje waseme ukweli. There are so many people who know the truth about Rachel and what she did to that guy. Ange survive more than that, lakini kile alipitishwa ange survive.
Wa? Mm. So
Unless uko na swali.
ni ile kitu nimeshangaa ukiniambia eti kumbe Otuoma ako na mtoto mwingine apart from huyu mtoto msichana.
Yes. Na bado huyo mwingine pia ni msichana na mamake anaitwa na huyo mtoto ako either 7 years or 6 years, but ni mtoto Rachel anajua, anamjua vizuri sana, na aliwahi sema, aliwahi ambiwa about huyo mtoto na akamuita a thing, and hakuna kitu anakuanga mzuri wa kudelete. Rachel anakuanga mzuri sana wa kudelete evidence. Hata hiyo alidelete na ilikuwa kwa post yake Facebook, alitagiwa kwa Facebook yake.
Mm.
Yes.
Huyo msichana mwenye alizaa na Otuoma anaitwa Vicky.
Yes, anaitwa Victoria but nickname tulikuwa tunamuita Vicky. Ni Wambotela.
Ye pia anatoka Mbotela.
Wambotela. Yes, Wambotela ni neighbors. Vicky alikuwa anaishi karibu na kwa kina, oh, nitasema jina.
Eh.
Huyo mama anaitwa nani? Kwa kina Beverlyn. Beva. Ah, Evelyn, huyo dem alikuwa anaitwa Evelyn.
Mm.
Opposite. Unaona kwa barabara tu. So, nikisema barabara simaanishi main road, namaanisha barabara ya Mbotela mtaani kwa barabara.
Mm. Wa
Na walisoma na yeye by the way.
we na
Another thing. Vicky na Otuoma walisoma shule moja.
kwani Otuoma alisoma shule gani?
Walisoma na yeye primary. St. Paul's Primary.
Oh, St. Paul's Primary.
Yes. Walikuwa ni watu sinakwambia tu ni watu wa mtaa wote wawili.
Eh, na wewe kwani unajua familia ya kina Otuoma?
Yes, nawajua vizuri sana. Wakina mami, nawajua.
Haya.
Mildred mami, nawajua wote. Hata unaona huyo mtoto na huyo mwenye sasa anajulikana.
Eh. Mm.
Pia yeye mamake tu ni wa hapo Mbotela.
Mamake anaitwa?
Mamake najua brother yake anaitwa Felo. So ni sister, mamake ni sister Felo.
Haya.
Neighbors actually, very good neighbors. Sasa yao hata ni neighbors kabisa. I think ndio maana walishindwa kuficha hiyo.
Kwani Otuoma alikuwa anazaa? Otuoma alikuwa kwani anazaa na majirani?
Hivyo ndio unaona, acha nikwambie kitu about Mbotela. Mbotela watu wengi hivyo ndio yokuwa watu wengi wamezana ma neighbors, watu wanajuana, as in, ni small estate yenye unaweza jua everything, una get? Ndio maana nimekwambia hata kuna time Otuoma alikuwa ameumia na alikuwa amegongwa na train. Ni estate tu ndogo yenye tunaenda football pamoja, tuna mashule ni same.
Ha.
Unapata hata kama mi sijasoma na yeye, maybe amesoma na brother yangu ama sister yangu, una get?
Ati Otuoma aligongwa na train.
Yes, aligongwa kichwa na train.
Eh.
Yes.
When?
Na mwenye atauliza aligongwa aje, growing up train ilikuwa inapita Mombasa, ya train ya Mombasa ilikuwa inapita nyuma yetu.
Eh.
Sijui unaona ukiwa Mbotela kuna railways nyuma. So kitu ilikuwa ina happen Mombasa, wazungu walikuwa wanapenda sana kupanda train. So wakipanda train, watoto tulikuwa tunaenda huko kwa train, wazungu wanaturushia rushia vitu, unaona sweets nini, si unajua tu hiyo utoto. So there's a time walirusha a packet of sweet and then Otuoma akaendea hizo sweets and then chuma ya si unajua train inakuanga na stairs.
Mm. Mm.
So hiyo stair ndio ilimgonga kwa kichwa, ikampasua kichwa.
Mm.
Yes.
Na hakukufa.
Hapana kukufa, but aliumianga by the way, aliumia.
Mm. Hiyo ni when? Mwaka gani?
Hiyo ni akiwa bado mdogo, akiwa mtoi, hakuwa bado amekuwa celeb, alikuwa bado mtoto.
Oh, okay.
Eh.
Umesema umejua. Hebu describe Mbotela pahali kwa kina Otuoma iko kama unawajua.
Hey, wacha nikuambie, nitakwambia tu jina zenye mtu wowote anajua kwa Otuoma, akisikia hizo jina atajua. Otuoma anaishi karibu na Babi, place inaitwa Babi, Babizon Ghetto. Hapo ndio alijifundishia mpira. Hii side ingine ya kwa kina Otuoma inaitwa Kichwa, ama hiyo stage yao ya kina Otuoma inaitwa Kichwa. Nyumba yao iko kwa barabara, as in dirisha ya kina Otuoma imeface Jogoo Road, dirisha imeface Jogoo Road. And then yeye sasa nyumba yao inaangalia Mbotela, but dirisha imeface Jogoo Road.
Mm. Na mama Otuoma kwani alikuwa anafanyanga kazi gani?
Mama Otuoma alikuwa na nini by the way? Sijui kama alikuwa anauzanga Gikomba ama sijui, sijui by the way, siwezi kudanganya.
Mm.
But mama roho safi sana, yaani zile vitu wameekelewa, zile vitu wameambiwa, ni wale tu wa mama wanaamini mila hiyo, apendi kukanyaga kanyaga kwa watu. So I think hivyo venye alikuwa na avoid kwenda kukanyaga kanyaga kwa Rachel, maybe Rachel aliona anaweza tumia hiyo against her kuonesha venye ni mbaya, unaona?
Mm.
But si mama mbaya at all.
So shida yenye ilifanya familia ikakaa kando na Rachel ni hiyo story ya pesa, hakuwa anataka apelekwe.
Hiyo story tu ya pesa, because sasa unaona sisi wenye sasa wanaenda kuambia mama, unajua sasa sahii ukienda sema sahii huyo mwenye anakwambia ni transparent, akienda kuambia mama si tumejaribu na amekataa, unaona sasa yeye ana feel wewe ndio ana feel bibi ndio mbaya, so pia anajitenga, of which sasa yeye alikuwa akijitenga, alijitenga akidhani anasaidia, kumbe hasaidii. Unajua ile kitu mnafanyanga mkisema tu atapona atapona, but nyinyi hamjui kumbe the more haitreatiwi the more inakuwa serious, because kama angetreatiwa hiyo time ya kitambo, hiyo time sasa alijulikana, kama hiyo time ndio Rachel angemtreat, angekuwa venye yuko sahi.
Mm.
But sasa yeye aliona haezi akimtreat, yeye alikuwa anataka kumtreat akiwa pesa, and that is why every time Rachel alikuwa anasota alikuwa anaanzanga drama. So unaona hizo drama zote alikuwa mara anakuja nimechoka, nimechoka, hiyo ni pesa. Alikuwa anajua every time akifanya hivyo kuna ule atampea sympathy. Unaona, alikuwa ashajua kumanipulate watu, na alijua huyu nani mzee akichukuliwa hiyo manipulation nani atapata, hatapata, una get, because yeye alikuwa anataka akae na mzee hapo, ndio every time akikosa pesa anakuja na cry, nimechoka, nimefanya nini nini nini, watu wanamchangia wanamchangia, anaenda kwanza, anaenda mafichoni kidogo, anarudi. TikTok tu ndio ilimpatia hiyo platform ya kuendeleanga tu kukula kukula kukula, but Facebook ilikuanga akipewa pesa anatulia tulia kidogo, ataanza ma WhatsApp, anapost ma WhatsApp akisema venye ako na shida, venye Mungu nikumbuke nini, hizo vitu zote.
Mm. Kwani alikuwa anaomba mpaka kwa Facebook?
Yes. Eh? Kwani kuomba unafikiri imeanzia TikTok?
Mm.
Hii kuomba ijaanzia TikTok, hii kuomba but unajua kitu moja unafojue, unajua TikTok imekuja tu, I think TikTok
Haya, umeenda. Haya, ameenda.
Niko, unisikia?
Mm.
Unanisikia?
Nakusikia, nakusikia.
Hakuanza na TikTok. TikTok ni venye tu ilifungu venye TikTok sasa ilianzanga hapo ma corona, time ya corona, si ndio?
Mm.
Before that alikuwa Facebook. Before that alikuwa Facebook. But sasa Facebook ni ile tu ana post. Ukiona sasa, unajua pia kuna ile mkiona mna feel huyu ni mtu wetu, acha tumsaidie nini nini hivyo.
TikTok ndio alipata sasa hiyo watu wenye hawamjui.
Wa sawa, tutaongea. Huku kwetu ni late, wacha nilale, tutaongea.
Haya, sawa. Okay, sawa, bye.
Na nauliza, unaweza pata nini? Umesema alikuwa na post wanawake wengi, si mmoja tu.
Alikuwa na post, nimekuambia tu, unaona hizo vitu zote nimekuambia. I am sure kuna tu ule mtu atakubali na atakubali maybe ako na screenshot. Mi sitakudanganya, mimi sina screenshot yoyote. Mimi it is what I am saying, my word against her.
Mm.
And she knows the truth. Uzuri ni hata akikataa aseme oh nini nini nini, yeye anajua ukweli. Wale wote waliona hizo post, I'm sure whatever hii call itawafikia. Hao wote tu watajua. Kuna mmoja tu mwenye atakuwa maybe anaweza kubali kukuja na evidence aonyeshe. Atakuja tu na ataonyesha.
Mm.
But what I'm saying is the truth. And her, Rachel, wewe mali huko kama unasikiza, you know what I'm saying is the truth. And you will, wacha nikwambie, before ufunge hiyo macho, utalipa Rachel. Utalipa kile ulifanyia huyo mwanaume because you know.
Haya, nitakupigia.
Okay, sawa, bye.
Eh.
Yeah, ndio huyo bwanake wa kwanza na huyu aliwekea huyu bwanake pressure mpaka bwana alikuwa amegeuka mwizi. Bwana alikuwa naiba, alikuwa naiba ndio Rachel avae manguo. Alikuwa amemweka pressure, yani ilikuwa too much, unajua. Sasa huyu jamaa vile alikuwa ni mwizi, kuna time alienda kuiba akashikwa wapo industrial area.
No, alipelekwa industrial area.
Alishikwa
Kwani Diana ulikuwa udaku haraka haraka aje?
alipelekwa
Mimi nilikuwa nasikiza. Nikupelekwa, alipelekwa industrial area.
alishikwa akapelekwa industrial area police station.
Ndiye alikalishwa akaambiwa hauzaliwi, umegeuka mwizi, kumfurahisha juu ya manguo nini hivyo.
Ehe.
Ndio wakamfukuza. Lakini picha ya lini ya kitambo of course.
Yeah. Yeah, sa hivyo hivyo. So huyu mama ya huyu akachoka na Rachel na hizo shenanigans, akatoka nyumbani akakuja akamtoa, akatoa kila kitu kwa nyumba, akafukuza Rachel. Rachel alifukuzwa mchana mbele ya watu Kariobangi. Eh, umeelewa? Kila kitu ilitupwa nje, akafukuzwa, na hivyo ndo vile alitoka akaenda wapi? Nyumbani Otonglo. Alienda kwao sasa nyumbani. Hivyo hadithi tunaendelea tu nayo. Alifukuzwa kama ombewa, yenye ilibaki tu ni masufuria kupigwa ya ombea lae, lakini sidhani kama kuna mtu atavunja rekodi ya ombewa.
Yeye alirushiwa manguo nje.
Huyu alirushiwa manguo nje na walikuwa wanaishi kwa nyumba ya mabati by the way, tin ya mabati zile nini ya tin yenye inatoshana na zile mkebe za Kimbo. Nyumba yao ilikuwa imetengenezwa na mikebe ya Kimbo. Ya ilikuwa room moja. Unaonanga vile watu huokotanga mkebe za Kimbo na wanagonganisha hivyo wanashikanisha, yeye hiyo ndo alikuwa ameishi hivyo. So huyu ndo bwanake wa kwanza. So tutaenda kwa bwana wa pili, alafu ndio tutafikia Otuoma. Ni polepole tu tunaenda, sawa. Alisoma kwa vitongoji duni, ile shule
Alisoma, alimaliza high school by the way.
alimaliza high school, alisoma kwa shule
Toka Sunshine
something academy yuko Kamaiko pale wananyong'anga mambuzi huko.
Ya
Some academy ingine huko kwa Kiamaiko huko pale wananyong'anga mambuzi.
Sunflower, Sunflower, Sunflower.
Yeah, Sunflower Academy. Yeah. Penye wana nini wananyong'anga mambuzi huko Kiamaiko I think. Yeah. Huko
Na walimu wa Kiamaiko wanasemaje?
huko tutamtafuta kila kitu na tutarekodi.
Sasa na ujue JB footballers bado hawajakuja. Unajua hawa ni husbands, ndio tutaleta pia boyfriends wenye walikuwa wanalala na yeye Otuoma akiwa pumpkin ikiwa imewekwa hapo kando hivyo.
Unajua Cindy alikuwa anaongea kaa mchezo juu ya ID kwanza na 24 na nikamaliza nikafikiria ni for once nimebelieve kenye Cindy.
Lakini sura yake si unaona iko too strong. Sura ya Recho ni kama mawe, hujawahi iona? Sura ya Recho inakwanga mawe kabisa kabisa. Like she's hard faced, she's hard faced, I'm telling you. Ako hard faced kabisa. Aya.
Eh? Then kutoka hapa akaenda kwa Mapengo ule wa jana.
Yeah. Yeah, akaenda kwa Mapengo.
Otieno. Na mtoto amekaa na yeye for 9 years alisema, eh?
Akaenda akaoleka kwa Hivyo ndo vile iko. By the way, it is going to be my job and my purpose to troll Rachel Otuoma, by the way. Na sijaanza. This is just the beginning. Rachel anataka kuua watoto wangu. She wants my children dead. Unaguza watoto wangu, utafikiria nitakuacha. Nitaendea kila kitu yako. Kila kitu yako nitaendea. Everything. Na bado sijaleta mamako na wanaume wenye mamako aliwatomba. Yeah. Nitawaleta wote, kila kitu. Mi nitaleta mpaka uchi ya mama ya Rachel hapa kwa TikTok. Yes. Ni mimi nitaleta. Sitakuacha. Unataka kuua watoto wangu na kutuma Githaiga, unalipa Githaiga pesa troll watoto wangu, alafu unakuja kumcongratulate. Nitaleta mama yako hapa. Nitamleta kila kitu. Na nitaleta mpaka mama ya Otuoma. Hakuna kitu ninaacha. Naleta mama ya Otuoma na Otuoma, mandugu za Otuoma na kila kitu. Na wale wanaume wote umewatomba wakiwa ni marafiki za Otuoma, ninawaleta wote. Na ujue nikiwaleta naambia bibi zao pia, because kuna wenye wameoleka na hawajui ulikuwa unatombwa na mabwana zao, na watumia memo wakuwe aware ya kwamba ulikuwa unatomba mabwana zao. Ya, si wewe ni mwanamke bomba, we ni mwanamke mtomba, si mwanamke bomba, mwanamke kitombi, mwanamke kadinya, mwanamke kadinya. Ehe.
Huyo dem anaitwa Miss Ambassador ameandika vitu vingine hapa. Hebu.
Hii ni siku alienda kuoleka.
Huku sasa ndio Sondu.
Ugali ya chocolate na vanilla.
Ya, ati alimpeleka kwa boma ya mtu mwingine. Ati akimwambia eti wameenda kwingine, kumbe ni huko ndo kwenye babake anatoka. Mamake alimpeleka kwa boma ingine because hawakuwa anataka kumwambia ukweli juu ya yeye kuwa bila baba. Ni mtoto mwenye alikujwa naye anaitwa Kimirwa. Yeah, so wakapanga. Unajua kwa Ujaluoni unaweza panga na anti yako uende ukafanya nini, ukapeleka mahari hata kwa anko yako ama kwa anti yako. So hivyo ndio wale walipanga.
Kabla utoe hii keki kuna kitu sielewi.
Eh.
Naona brown na white. Sasa boga ni gani ama what is
Hizo ni
Ya white ndio mboga.
going on? I'm trying to understand.
ugali zote mbili.
Hii ni cabbage?
Kuna ugali ya white, kuna ugali ya white na ugali ya brown Glado wewe. Hii ni ugali ya brown, hii ya mbele.
Ya white ndio mboga.
Wapi boga?
Yeah. Hakuna mboga, ndio ile nyama moja huko kwa sahani huko na supu mingi.
Si hiyo ya white.
Huoni huko kwa meza? Hiyo mfupa moja hapo uioni wewe.
Oh my God, I'm tired guys.
Hauoni hiyo mfupa moja huko ndani?
Nitarudi 2030.
Hiyo mfupa moja iko huko kwa kona huko ndani, huioni?
So, hii ndio ilikuwa ina act kama nini Black Forest ama si mumesema hii ni keki walikuwa kwa ruracio.
We, nikome, nitoe kwa mdomo. Nitoe kwa mdomo.
Black Forest amekuja amesema.
Wewe.